Wemo, wemo, oh, wemo, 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 oh, wemo, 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 wemo. Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na tumaini ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na somo lisemalo utofauti kati ya moyo, roho na nafsi. Utofauti kati ya moyo, roho na nafsi. Najua fika kwamba kuna watu ambao wanaweza wakafikiri kwamba ni vimoja, aidha vyote vinafanana, na kuna wengine wana elimu nyingine ambayo wanaijua wao, ila nikutahadharishe tu mapema kwa kusema kwamba kujua nini maana ya moyo, roho na nafsi haiwezi kukufanya uende mbinguni, ama kuto kujua maana ya hiyo haitakufanya uende jehanamu. Kitakacho kufanya uende mbinguni ama jehanamu ni matendo yako unayoyatenda. Kwa hiyo kujua maana ya haya haikukamilishi kwamba ndo umeona mbingu, hamna. Ndio maana tunazidi kuhimiza kila itwapo leo kwamba tuendelee kufanya na kutenda yale ambayo Mungu alikusudia tuweze kuyaishi kwayo, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ataweza kulipwa sawa na yale ambayo anayoyatenda wakati ambapo bado anaishi. Na kuna madhehebu kadha wa kadha ambayo wanaaminigi kwamba sala ya wafu, na tunaweza tukamwombea mtu ambaye ameshakufa msamaha na Mungu akamsikiliza. Ukweli ni kwamba mfano mzuri ni kitendo cha tajiri na tajiri. Kuna tajiri na yule maskini ambaye alikuwa anakula makombo. Mimi nataka nikwambie kwamba yule ndugu Lazaro alikwenda akasema, akakaa kifuani pa Ibrahimu, na hatimaye tajiri naye alipokufa akaanza kuclaim kusema, hamna Ibrahimu, naomba sana mtume basi huyu ndugu aende kule awahubiri ndugu zangu. Akasema hamna, wanao Musa na manabii huko, wasipowasikiliza hao, hata angetokea mtu kwa wafu haiwezekani kumsikiliza. Ikiwa na maana kwamba kama umeshindwa kufanya ulichotakiwa kufanya hapa, ukifa yamekwisha. Ndio maana fuatilia watu kadha wa kadha ambao waliwahi kufa na wakafufuka. Mara kadhaa walipokufa na kufufuka walikuja na ushuhuda mwingine, na wengi wao waliishi tofauti kabisa na ambacho walikuwa wanakiishi zamani. Kwa nini? Kwa sababu walichokwenda kukiona kule ni tofauti sana na ambacho walikuwa wanafikiria kwamba tutapita kule mu deliberation. Kwa Mungu sio hivyo. Mungu anatulipa sawa na haya ambayo tunayatenda leo. Sasa basi, wengine hapa tuliwahi ndio kuwa nusu kufa, yani ni kufa kukaa masaa kadhaa huko nje ya dunia, na huko tukiwa tunaona vitu kadha wa kadha. Kwa sababu hiyo tunajua na kuelewa kwamba mtu anapokufa hakuna deliberation nyingine. Ndiyo maana fanya ujuavyo, mtu wa Mungu, uwe na uhakika na insurance ya maisha yako kwamba ukifa unakwenda wapi wakati bado unapumua. Sisi huku tutabaki tunasema rest in peace, tutabaki tunasema Mungu akulaze mahali pema peponi, tutasema maneno mengi sana, lakini ukweli wa mambo ulivyo ni kwamba Mungu mwenyewe hakulipi ama hakuweki mahali pema huko mnakoita peponi, kwa sababu sisi tumesema, bali anakuweka mahali pema kwa sababu ya yale ambayo ulikuwa unayatenda wakati ulipokuwa chini ya jua. Sasa nimetaka kuongea hayo kwa sababu usije ukafikiri kwamba kisa umejua maana ya haya, hata maana ya kujua Roho Mtakatifu ni nini haitakufanya uende mbinguni. Yaani hata maana ya kujua Yesu alizaliwa hajazaliwa tarehe 25 nini, hiyo haikufanyi kuwa wewe kuwa mwema ama kwenda mbinguni. Ni wewe unatenda nini. Sasa nirudi kwenye mada kuu, utofauti wa moyo, roho na nafsi. Maneno haya matatu ni kama wanadamu wengi wanayafikiri kwamba yanaendana, yanafanana, na kwa sababu hiyo wanayatumia sawasawa tu jinsi yalivyo. Lakini leo ngoja nikwambie tu kwa neema ambayo Mungu amenipea na ufafanuzi na fahamu ambazo Mungu amenipa, basi na mimi niweze kuzungumza sawa na kile ambacho ninachokifahamu mimi. Moyo kwanza kabisa, sehemu ya kwanza, maana ya kwanza ya moyo ni organ ama ni kiungo cha mwili ambacho kinafanya circulation ama mzunguko wa damu kwenye viungo vyote vya mwili wa mwanadamu. Moyo ni vinyamanyama ambavyo vinasaidia kufanya mzunguko wa damu katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo hiyo ndo maana ya kwanza ya moyo. Sasa kwa sababu mimi sio msomi, niko hapa kwa niaba ya Mungu na watu wa Mungu, basi nitatakiwa niongelee moyo upande wa pili. Moyo upande wa pili ni nini? Moyo upande wa pili ni jitihada, ni vipaumbele vyako, ni yale ambayo unayawaza, yale ambayo unakusudia kuyafanya. Huo ndio moyo. Sasa nitaomba sana hapa niweze kuzungumza kwamba moyo wako, Biblia imetushauri kwenye Methali kwamba linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zinatoka, huko ndiko ziliko chemchemi za uzima. Hii ikiwa na maana kwamba linda sana vipaumbele vyako, linda sana jitihada, vitu ambavyo unaviweka mbele, kwa sababu katika hayo hayo ambayo wewe unayaweka mbele, unafikiri kwamba hayo ndiyo ambayo yatakutoa, yatakusaidia. Huko ndiko ziliko chemchemi za uzima, lakini pia huko ndiko ziliko chemchemi za mauti. Ndio maana tunashauriwa linda sana moyo wako. Sasa ndani ya moyo wa mwanadamu, asili ya moyo wa mwanadamu, nasikia kuna watu ambao wanasemaga asili ya moyo wa mwanadamu ni mbaya. Sio kweli. Yaani mimi yeyote ambaye unaweza ukatokea popote na ukaja na elimu ya kusema kuna kitu kwenye mwili wa mwanadamu kwamba asili yake ni kibaya, mimi sitakubaliana na wewe, kwa sababu mimi najua creation ya kwanza ya Mungu kumuumba mwanadamu, hajaumba kibaya kwa mwanadamu. Kwa hiyo ulipoumbwa wewe na moyo wako huo huo ulikuwepo. Mungu alikupa vipawa mbele ambayo ilikuwa ni kulima shamba na kuitunza. Hivyo ndo ambavyo vilikuwa vipawa mbele vya mwanadamu. Sasa huu moyo tunasemaje moyo ni mbaya? Moyo wa mwanadamu ulikuja kuwa na hali ya ubaya baada ya kupokea mapokeo kutoka kwa shetani. Lakini kwa sababu unaposema asili ya kitu ni chanzo cha kitu, yaani hiki kitu kilipoanzia mwanzo wake kilikuwa hivyo hivyo. Sisi tulitoka kwa Mungu. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba asili yetu sisi ilikuwa mbaya. Asili ya mwanadamu haikuwa mbaya. Asili ya sisi ilikuwa ni njema sana. Jitihada zetu, vipaumbele vyetu sisi ilikuwa inatakiwa yawe ni mema sana. Nisome hapa maandiko ambayo waga watu kadha wa kadha wanayasapoti na kusema ni hivyo hivyo. Kitabu cha Yeremia sura yake ya ngapi hapa? Ya 17 na mstari wa 9 mpaka 10. Biblia inasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia yake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Biblia inasema huyu ni nabii Yeremia, anaambiwa kwa neno la Bwana kwamba moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu, lakini ukweli wa mambo ulivyo kwamba huu moyo wa mwanadamu tangu mwanzo haukuwa mdanganyifu. Moyo wa mwanadamu, ninaposoma Mwanzo 1 Mstari wa 31, Biblia inasema Mungu akaona ya kuwa kila alichokiumba kilikuwa ni chema, ukiwemo na mwanadamu na vyote ulivyo navyo. Sasa basi, huyu mwanadamu alianza kuwa mbaya. Utakuja kujua ubaya wa mwanadamu ulianza kutokea Mwanzo 3. Kwa hiyo na asili ya mwanadamu, hata kama mnaposema mwanadamu ana asili ya ubaya, sio kweli. Mwanadamu asili yake sio mbaya hata kidogo, kwa sababu mwanadamu asili yake ilitoka kwa Mungu. Kwa hiyo ukisema mwanadamu asili yake ni mbaya, ina maana kwamba Mungu alichokiumba kilikuwa ni kibaya. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asili yetu sisi tulitakiwa tuwe kama Mungu alivyo. Kwa hiyo moyo, nimesema moyo ni vile vipaumbele vyako, yale ambayo unataka kufanya, huo ndio moyo. Sasa ndio maana watu mnaposema Bwana anaangalia moyo, kama Bwana akiangalia moyo, kama Bwana akiangalia moyo, huo moyo wako wewe mtu wa Mungu, basi mbinguni ni mbali hata kuliko Bwana angeangalia mwili. Narudia tena, kama kweli Bwana anaangalia moyo, kama kweli Bwana anaangalia vipaumbele vyako, yale ambayo unayafikiria, mimi nasema mbinguni ni mbali kilomita 10,000 na zaidi ya Bwana angeangalia mwili, kwa sababu asilimia kubwa tunaona ubaya mchache sana tunaouona kwa macho kuliko ubaya mwingi ambao unaujaza ndani ya moyo. Na asilimia kubwa wanadamu wengi tunajitahidi sana kupretend na kujifanya jinsi tusivyo. Kwa sababu hiyo sisi wanadamu hata kama tukikuangalia tunakuona na kawema kadogo, ila Mungu akikuangalia, unaposema anaangalia moyo, haoni wema wowote ndani yako, kwa sababu ndani yako mnajaa mawazo mabaya, mnajaa chuki, mnajaa fitina, mnajaa matusi, mnajaa dhambi za kuzini, za kujichua, dhambi mbaya. Kwa hiyo Mungu akisema aangalie moyo, mbinguni ni mbali, mbinguni ni mbali. Nisome hicho kitabu ambacho mnakisomaga, kitabu cha kitabu gani? Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura yake ni ya 16 mstari wa 6. Samueli wa kwanza 16 na 6. Biblia inasema hivi. Ninasoma kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Ikawa alipokuja akamtizama Eliabu, akasema, yamkini Masihi wa Bwana yu hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana mwanadamu hutizama sura ya nje, bali Bwana anatizama moyo. Nadhani haya ndo maandiko ambayo watu wengi waga tunatamani kujitetea kwa hayo, lakini mimi nataka nikwambie hivi, hata kama tukisema twende na ile andiko la Bwana naangalia moyo, bado hayajakupa haki kwa maisha ambayo unayaishi, mtu wa Mungu. Na asante Biblia kwa sababu inasema mtu anatenda yale ambayo yanaujaza moyo wake. Kwa sababu hiyo nataka niseme hivi, Mungu alimchagua Daudi sio kwa sababu alikuwa géant. Amna, alimchagua Daudi kwa sababu ya jitihada zake. Na huyu hapa kaka yake ya Daudi, huyu Eliabu, alikuwa ni tolo, alikuwa ni mtu ambaye ana sifa zote, lakini jitihada zake, vipaumbele vyake, mambo ambayo alikuwa anakusudia kuyafanya yalikuwa ya hovyo. Mungu akasema, sikumchagua huyu, maana mimi naangalia moyo, mimi naangalia huyu mtu anafikiria kufanya nini, huyu mtu anafikiria kufanikisha nini. Hayo ndiyo ambayo mimi nikimwangalia kwa hayo nasema basi nakuja kwake na kumfanya afanikiwe kwa hayo. Daudi alikuwa wapi? Alikuwa analisha kondoo za Yetro. Kitu cha kufanikisha. Ndio maana nasemaga watu wengi waliokuja kuchunga watu, mwangalie Ibrahimu, mwangalie Musa, mwangalie huyu Daudi na wengine wengi. Wengi walitoka kwa kuwalisha wanyama, walivyofanya kazi kwa bidii, kwa moyo. Basi huo moyo, hizo jitihada hizo, ndo Mungu alijua watu hawa kama walifanya hivi kwa mifugo hawa, basi hata kwa watu inawezekana. Yakobo alifanya kazi kwa akili kubwa alipokuwa analisha kondoo kule kwa mjomba wake.
Kwa kuna vitu kadha wa kadha ambavyo Mungu anataka tuwe kwanza tunavigusagusa. Tunapokuwa na bidii katika hayo mema mengi, basi huo moyo Mungu akiutizama huo, ana uwezo pia wa kukufanya upige hatua nyingine kwenda mbele. Kwa hiyo moyo sio hiki kinachodunda katika ulimwengu. Moyo ni moja, ni hiki kinachodunda, lakini moyo ambao Mungu anauangalia sio hiki kinachodunda, ni jitihada zako. Unafikiria kufanikisha nini? Unafikiria kufanya nini? Huo ndio moyo ambayo Bwana anauangalia. Kwa hiyo asikudanganye mtu kukwambia Bwana anaangalia moyo, kwa hiyo uishi vyote unavyotaka, uvae vyote unavyotaka, eti kisa Bwana anaangalia moyo. Moyo wako unathibitishwa kwa yale ambayo unayatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana anaangalia moyo, hayalalishi kuishi holela, hayalalishi kuishi ovyo. Amna. Bwana anaangalia moyo ni mtego mzito sana, kwa sababu unaweza kuonekana jinsi ulivyo, kumbe kwa moyo wako umeoza sana. Fika mahali ujue Bwana kuangalia moyo ni level ya juu sana, ambayo hii ya mwili ya nje, kwa sababu kama sisi wa nje bado tunakwambia hiki ni dhambi, hiki ni dhambi, Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, pointi ya pili ni roho. Roho hapa najua kwa wenzangu walokole hapa, roho ina maana ndogo tu ambayo utashangaa sana hata nikisema, utasema huyu zimechanganikiwa, lakini unisikilize pia hata kwa maelezo. Roho egale ya tabia. Roho ni tabia, hiyo tu imeishia hapo. Ukiongeza mengine, Roho Mtakatifu, roho mchafu. Roho Mtakatifu ni tabia takatifu za Mungu, roho mchafu ni tabia takatifu ni tabia chafu za shetani. Ila roho yenyewe ni tabia. Nikupe mfano kabla sijaendelea. Mfano, Rais Biden ana roho kama ya Donald Trump ama ya Rais Trump. Biden ana tabia kama ya Trump. Ama huyu mtoto anafanana na roho ya mama yake. Huyu mtoto anafanana na tabia ya mama yake. Nataka niseme roho ni tabia. Usikaririshwe maneno na kuaminishwa kwamba roho ni kitu kimoja kikubwa. Namna. Roho ni tabia. Inategemeana tu ni roho gani. Roho Mtakatifu ni tabia takatifu za mbinguni, na roho mchafu ni tabia chafu za kutoka kwa shetani. Na huyu Roho Mtakatifu anaweza akajifunua kwenye vipengele vingi. Inaweza ikawepo kunena kwa lugha, inaweza ikawepo kuhubiri, kufundisha, kutenda wema mwingi, kufanya kazi hata ya mikono kwa nguvu nyingi. Anaweza kuwa pia Roho Mtakatifu anajimanifest kwa njia tofauti tofauti, bali ni tabia hizo hizo. Kwa hiyo Roho wa Mungu ni tabia yoyote ile njema ambayo unaitenda. Huyo ndo Roho wa Mungu. Yaani usije ukawaona tu. Ndio maana hapa nafika mahali kuna watu ni wapweke sana kwenye makanisa, anasema yawezekana sisi hatuna Roho Mtakatifu, hatuneni kwa lugha, hatufanye hivi, hatufanye hivi. Mtu wa Mungu, ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu ni tabia, ni tabia. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu ni tabia, we angalia unatenda nini, hapo ndo utajua. Ndio maana mnaambiwa kila mtu ana Roho Mtakatifu, inategemeana tu na act nini leo. Kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura yake ya pili mstari wa 9 na 10. Wafalme wa Pili 2:9-10, alafu naruka 14, 15. Wafalme wa Pili sura yake ya pili mstari wa 9 mpaka 10, Biblia inasema hivi: hata ikawa alipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Sikia maneno haya. Akasema, na kuomba maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Kisha ikaweje? Akasema, umeomba neno gumu, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakavyoondolewa kwako utalipata, na ukuniona ulipati. Naruka 14, 15, Biblia inasema, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya?
Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, na Eliya akavuka, na wana wa manabii walikuwako Yeriko wakimkabili. Walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja wakaonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Hapa ni habari ya Eliya Mtishbi pamoja na Elisha, ambayo walikuwa na kina Yehu na watu kadha wa kadha ambao walikuwa nyakati hizo. Sasa Eliya ametembea na Elisha. Inafika mahali jamaa amepata taarifa kwamba ndugu unatakiwa kuondoka duniani. Sasa anaenda na mwanafunzi kwa sababu alikuwa hataki mwanafunzi wake ajue atakavyoondoka. Akamwambia baki hapa, mimi nakwenda mpaka huko. Akasema hamna, mimi naenda na wewe. Kafika mahali akamwambia basi, kwa sababu ulining'ang'ania, naomba basi omba chochote utakachotaka. Jamaa akasema nataka roho yako iwe maradufu kwangu. Sasa utaniambia alimwachia nini pale? Tabia. Ndio maana hawa walivuka bahari kwa kupiga nguo hivi, bahari ikafunguka. Baada ya Eliya kupaa, Elisha akachukua vazi akapiga, bahari ikafunguka. Tabia ile ile. Ndio maana unapokuwa chini ya mwalimu, mchungaji, nabii fulani, kama tu ametumwa na Mungu ama kama kweli yuko hapo kwa ajili ya lengo ambalo alitakiwa kuwa hapo, lazima kuwepo vitu ambavyo mnaanza kufanana. Na sio tu kwa sababu unahiga, ni kwa sababu spirit ama roho ni tabia. Ile roho ya ule mtu ikitoka kule na kuja ndani yako, utakuta kuna vitu unaanza kutenda vinafanana na yule mchungaji wako, vinafanana. Mitume waliitwa Wakristo sio kwa sababu walikuwa ni Wakristo, waliitwa Wakristo kwa sababu ya muonekano na vitu ambavyo walikuwa wanafanya. Wakristo ni uwingi wa Kristo. Wakristo ni uwingi wa Kristo. Yaani walipoonekana wale watu wakajua hawa ni Wakristo, yani ni wa Yesu wengi, ni Wakristo wengi. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema roho eti nahitaji roho yako ikae maradufu kwangu. Akamwambia hamna, umeomba neno gumu sana, lakini utakaponiona nitakavyoondoka, basi utapokea hilo ambalo umeliomba. Ni si sana mtu wa Mungu, ni si sana mtu wa Mungu ya kwamba maisha ya wokovu, kama tu tunasema tuna roho wa Mungu, tunatakiwa tabia zetu pia ziwe zinafanana na kitu ambacho kinaendelea mbinguni. Mbinguni kama tunasema tuna roho wa Mungu, basi utakuta tuna tabia kadha wa kadha za mbinguni, ikiwemo kuomba kwetu, kusifu kwetu, kufundishana kwetu, kutenda kwetu. Huko ndo kujawa na Roho Mtakatifu. Kuja na Roho Mtakatifu sio tu lazima unenepo kwa lugha, hapana. Na tukatai kunena kwa lugha, kunena kwa lugha kupo, lakini sio kwa kukaririshwa ama kwa mazoea. Niseme nini mahali hapa? Niseme kwamba roho ni tabia. Roho ya Eliya ikaja juu ya Elisha, tabia ya Eliya ikaja juu ya Elisha. Ndio maana pitia wote, yote aliyoyatenda Eliya mengi aliyafanya Elisha. Pitia kwa mitume wa Yesu, yote aliyoyatenda Yesu akina mitume waliyatenda. Paulo akaambia watu kwamba kwenye Wakorintho wa kwanza 11:1, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Yesu akaambia wanafunzi, mambo yote niliyoyatenda mimi, yoyote anayeniamini mimi atatenda hayo hayo, naam hata mengi kuliko hayo. Tabia ikija utajikuta unaanza kuishi hivyo hivyo, utaanza kutenda hivyo hivyo. Kwa roho ni tabia, na Roho Mtakatifu ni tabia takatifu za Mungu. Roho chafu ni tabia mbaya kutoka kwa shetani. Ndio maana unakuta kuna mabaya pia yanaendelea. Hiyo ni roho, tabia mbaya kutoka kwa shetani. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya roho. Roho ni tabia. Roho sio kitu kingine ambacho unaweza ukaambiwa labda ni kimoja kitu kikubwa, hamna. Roho ni tabia tu, inategemeana anajifunua kwa nini. Roho anaweza pia akajifunua kama jicho, anakuonesha mambo ambayo yanayotokea mbeleni. Unaona hivyo ndo tayari. Hivyo ndo tayari. Roho Mtakatifu ni full package. Ndio maana mtu ambaye umeokoka, ukiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, una full package.
Yaani ninaposema full package, una kitu ambacho kina kila kitu ndani yake. Kama unabii unaweza ukatoa, kama ni kuhubiri, kama ni kufundisha. Kwa Roho Mtakatifu kabisa ni full package. Ndio maana Yesu hajaitwa nabii Yesu, ni Yesu tu. Ila kwa sababu ana Roho Mtakatifu, full package anayo, ana uwezo wa kufanya kila kitu. Ndio maana tunaambiaga watu pia, mwenye kuokoka una uwezo wa kufanya kila kitu, inategemeana na unyenyekevu wako na utiifu wako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho ni tabia, ama Roho Mtakatifu ni tabia takatifu za mbinguni, ama roho mchafu ni tabia chafu za jehanamu. Nimalize mwishoni kwa kusema nafsi ni nini? Nafsi ndio mwanadamu. Nafsi ndio mwanadamu, na nafsi ndio ambayo itakayohukumiwa. Nafsi ndio ambayo itakayohukumiwa. Roho, namaanisha roho hii haionekaniki. Roho haionekaniki, nirudi tena kidogo, roho haionekaniki, roho inaonekanika kwa kila unachokitenda. Ndiyo maana unaweza ukasema una Roho Mtakatifu. Ukimpiga mtu ngumi, wanakuambia una roho mbaya. Tabia uliyoitenda ndio inawakilisha roho iliyo juu yako wakati huo. Kwa hiyo pia roho zinapimwa kwa kile unachokitenda, ndio utajulikana una roho gani. Roho ya Elia ilijulikana iko juu ya Elisha, juu ya kile ambacho Elisha alikifanya cha kufungua bahari. Kwa na wewe kwa kutaka kujua una roho wa Mungu, tutakuangalia unatenda nini, sio kwa kelele zako tu, nina roho wa Mungu, nina Bwana. Unatenda nini, unafanikisha nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Hapo ndo tutajua una roho wa Bwana. Hapo ndo watu watakiri kweli, hakika roho wa Bwana amekaa juu yako. Sasa nafsi, nimesema nafsi haionekaniki na yenyewe, lakini nafsi ndo mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo 2:7 anasema neno moja hapa ambalo nataka nijenge msingi hapa. 7 anasema hivi, 3:7. Bwana Mungu 2:7 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo mtu ni mchanganyiko wa vyote vilivyopo, ila mwili ni huu, mwili ni huu udongo ambao ni hivi vya nje, yani ni cover inayomfunika mtu. Mwili ni cover inayomfunika mtu. Nafsi ndiyo mtu mwenyewe, na nafsi ndiyo itakayohukumiwa. Ndio maana maandiko yamesema itakufaidi nini ukapata dunia yote, ukapata ulimwengu wote, ila ukapata hasara ya nafsi yako. Na pia ikasema mtu atatoa nini badala ya nafsi yake. Kwa hiyo jifunze sana kujua mwanadamu ni nafsi. Nafsi ndio mwanadamu, na hiyo ndiyo ambayo itakayohukumiwa kufuatana na ulichokitenda, kufuatana na moyo wako, kufuatana na roho yako, kufuatana na roho yako, tabia yako, moyo wako, jitihada zako ndio ambazo zitasababisha nafsi yako ingie hatarini. Niongee nini mahali hapa? Niseme ya kwamba mimi sio huyu unayeniona hapa. Amna. Kwa nini nasema hivi? Mimi huyu huyu siku nitakufa, pengine utakuwa kwenye mazishi yangu. Siku nitakufa, njoo ujaribu kuniuma kinyungutu. Sikusikii. Njoo jaribu kunizaba makofi, ama chukueni jeneza langu mliangushe. Hautanisikia nilalamike. Kwa nini? Kwa sababu mimi sipo tena. Kwa hiyo mwanadamu ni nafsi. Na hata kama ukisikia mtu anaongea ongea hapa, ni nafsi ndio inaongea. Hii ni cover tu, hii meno mnayoiona hapa ni cover. Yaani vyote hapa ni cover unavyoviona hapa. Ila mimi ni kile ambacho hakionekani. Mimi ni kile ambacho hakionekani. Wewe ni kile ambacho hakionekani. Ndio maana wewe pitia tu watu wamekufa ama mtu akizimia, mfanye chochote unachojua wewe. Hajui kwa sababu hiyo nafsi haipo. Ndio maana mtu akilala, kinachokwenda kinaota ndoto ni nafsi yako, ndio inakuwa inahama, inakwenda inatizama vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo wewe ni nafsi. Wewe ni nafsi. Na hiyo nafsi hiyo ndio uisamanishe sana. Hiyo nafsi hiyo ndio uilinde sana. Hiyo nafsi hiyo ndio ujue sana kutenda sawa sawa ili isiende jehanamu. Nimemaliza. Ukiwa na swali wasiliana nami kwenye namba ifuatayo, alama ya kujumulisha 1 5 1 7 5 7 9 0 7 5 5 5 1. Narudia, alama ya kujumulisha 1 7 5 7 9 0 7 5 5 5 1. Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe popote uliposikia sauti hii. Amen.
Ukitaka moyo utulie, uwemo sana, uwemo sana katika maombi kila siku, uwemo katika ibada inayohamasisha kutenda mema na